Amekupa wewe mamlaka ya kuumba siku yako iweje, ya kuumba maisha yako yaweje kwa kutamka. Mungu mwenyewe ameumba vitu kwa kutamka. Unaona hicho kitu? Mungu anasema na iwe nuru, nuru inakuwa, si ndio? Kila kitu ambacho nakiona kimeumbwa kwa neno. Dunia yenyewe hii imeumbwa kwa neno. Sio Mungu alikuja akajenga kihonda, akatoka kaenda Dar es Salaam akajenga. No, ametamka vitu vikatengenezeka vikawa. So Mungu anakutazamia wewe kabla hujashuka kitandani kwako au kabla hujatoka mlangoni kwako, uanze kuiangazia siku yako na maneno, uitengeneze siku yako na maneno. Muislamu anaamka kila siku kabla hujaamka wewe, anaitengeneza siku yake. Angalau wenzetu wanavyopiga hela kuliko sisi. Wewe unaamka unapiga shaka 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 shaka, alishatangulia ameshatengeneza siku yake. Angalia anasemaje Ayubu. Sikiza vizuri, unafaa kuulizwa. Unafaa kuulizwa vizuri kwa upendo. Anaulizaje? Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Yaani maana yake umeiamuru siku toka inavyoanza asubuhi, umeamuru ikutengenezee nini? Siku umepewa na Mungu hii hapa. Vile vile unataka iwe ni jukumu la nani? La kwako. Wewe unatamka nini asubuhi unapoamka? Kuna watu wakiamka asubuhi wanakurupuka tu kwenye mashughuli, kwenye mashughuli. Mwenzako ameshapiga ilala ilala, ameshateka baraka zote. Mnaenda sokoni pamoja, ameshateka baraka. Wewe unaenda unapiga tu shaka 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 shaka, raka raka raka, Bwana Bwana. Asubuhi na mapema mtu anaamka anatamka, siku yangu ya leo haitakuwa na ajali, siku yangu ya leo sitapata hasara, siku yangu ya leo itakuwa njema, na itanguliza neema kwenye siku yangu, ulinzi kwenye siku yangu. So asubuhi anaamka ameshatandaza neema siku yake nzima. Sokoni akienda kibali kinawaka namna hii. Kwa nini? Asubuhi ameamka mapema. Hizo ni nini? Ni kanuni. Lakini sisi hatu apply.